Jina naitwa Ali Mkina. Nafikiri watangazaji wote na wanamichezo wote wameona football iliyopigwa. Yaani katika kuanzia mpira nchi hii umeanza. Leo hii ndio mpira umepigwa pale. Umeelewa? Lakini kitu tulichofurahi zaidi sisi wana Simba, na ndio maana wiki nzima kulikuwa kuna staili ya hivi. Inonga Baka kamweka hapa. Sawa bwana. Sisi tulikuwa tuna mashindano ya kimataifa. Hii mechi tunacheza huku tuna stress. Ila wenzetu tuliwapa muda wa kujiandaa kwa ajili ya hii mechi. Lakini kujiandaa kwa hii mechi yote ndio hii suluhu. Ila sisi tunaamini suluhu tumeipata kwa sababu ya John Bocco. John Bocco ndio katusababishia hii mechi kuwa suluhu. Lile goli aliyokosa hata mwanangu anafunga. Kuanzia John Bocco asajiliwe Simba hajawahi kuifunga Yanga.
Mnaifurahia hii suluhu?
Hii suluhu si hatuifurahii, ila tumeonyesha hawa kwa yule jamaa wa hivi anawafunga Ruvu Shooting, haifungi Simba. Yaani kwenye sisi timu ya mabingwa huyu wa hivi atafunga huko, hapa hawezi kufunga.
Nyota mchezo leo nani?
Nyota mchezo Inonga Baka.
Kwa nini? Mbona huyo tu?
Inonga Baka kazima zile kelele. Leo hadi makanisani walikuwa wanafanya hivi kwa kwaya. Yeye kamweka hapa Inonga Baka.
Nikushukuru sana.
Ana mama watano.
Ehe. Pia kaka.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Hassan Kakayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa mechi kuisha salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini niwaambie, actually mpira ulikuwa vizuri. Actually mpira ulikuwa vizuri. Mpira ulikuwa fair. Mimi hawa gongo wazi hawanifungi.
Baba, tuzungumze kipindi cha kwanza Simba Sports Club walimiliki mchezo lakini Yanga wakaonekana wanamiliki zaidi. Kipindi cha pili Simba ndio wamemiliki mchezo, hakuna goli lililofungwa. Unadhani tatizo lilikuwa wapi leo?
Tatizo ambalo nililoliona wenyewe kwao, tatizo lilikuwa ni katikati, kwa sababu sisi tulikuwa tunamtumia Morrison na Dilunga kama pesi ya kukimbia pembeni. Juma Shabani alikuwa hapandi kwa sababu Dilunga alikuwa naye ana pesi. Kibwana naye pia alikuwa hapandi, alikuwa kwa sababu Morrison alikuwa ana pesi. Kwa hiyo ikapelekea nao sasa wenyewe washuke na sisi Simba kufanya kumiliki mpira. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekuwa nzuri, mechi imekuwa na amani, ila
Mchezo ulikuwaje leo?
Mchezo kusema kweli, sisi kwa matarajio yetu tulikuwa tushinde, kwa sababu tulijiamini kwa njia zote hizo. Tumetoka draw sisi, sio kwamba ukiona watu wanafurahi, watu wanakera tu, kwa sababu wao majigambo yao yalikuwa kwamba wanakuja watufanyie kama vile kimoja chomoa chomoa na wewe. Umeelewa vizuri sule? Lakini leo watu wamecheza, huyu sio Gomez, huyu Pablo. Umeelewa vizuri eh? Cha kwanza waambie. Alafu kingine vile mwambie hivi, mwambie hivi, msikia? Mimi nakwenda kuchukua ubingwa. Na kwani wewe hujui mimi? Kwani mimi kuchukua wapi? Tanzania. Bwana, hawa ndo zao, hawa mimi zao kelele. Sikiliza, hawa zao wewe mmeshazoea miaka yote hawa, miaka yote kelele zao ndo hizi, afu mwisho wa siku hamna kitu. Kwa hiyo mimi najiamini. Mimi nachukua ubingwa, umesikia? Mimi nachukua ubingwa.
Ubingwa gani?
Mimi wewe Simba brand kuliko GSM cha kwanza. Simba kubwa kuliko GSM. Umesikia? Alafu kingine vile vile mimi nachukua ubingwa, umesikia? Mimi natafuta ubingwa. Mwaka jana walinifunga, lakini nikachukua ubingwa. Mwaka huu dakika zao zote nimetoka draw. Mimi nawakela, mimi sishangilii kwamba walijiamini wao, au sio? Wakawa wanapiga Mayele, matokeo yake mama yala. Umeelewa vizuri sijui? Sisi sasa hivi sisi hapa sisi Simba sasa hivi, au sio? Simba ilikuwa hata kama bwana, mimi nataka tupige story kidogo. Simba msimu jinsi msimu inavyoanza, Simba ndio iko hivyo. Raundi ya kwanza au zile awamu za kwanza zile wanakuwa wako ovyo, tushapigwa Simba mara tatu. Tumeshinda F na H mwaka jana kule, tukatoka draw na Mtibwa, tukaja kupigwa na Rivers na Shooting, tukapigwa na msikia, lakini tumechukua ubingwa. Kwa hiyo mwaka huu hawa wameshindwa kutufunga na ujinga wao ule wanaofanya pembeni ule wameshindwa. Umeelewa? Ndio maana wanakasirika, kwa sababu wewe kama mwanaume huwezi kukasirika draw, au sio? Wenzao wamefurahia kwa sababu wanajua kwa nini wamefurahia. Kwa siri ya ushindi, siri ya fulani naijua mimi. Yeye hajui, yeye abaki kushangilia tu.
Mimi na wachezaji wazuri, mimi na wachezaji wazuri ndio maana anafurahia sare.
Umeelewa vizuri? Wazuri wewe.
Wewe una mchezaji gani? Huyo ana mchezaji ana miguu kama Dr.
Wangeshinda basi. Wangeshinda.
Shika.
Wangeshinda.
Kanuti, marehemu Dr. Shika aliyechangamka.
Sisi tunataka kuuliza Simba.
Kibu Denis ni mshindi wa leo.
Marasta wote wawili nimewakutanisha hapa mara baada ya mchezo kumalizika. Rasta mrefu na rasta mfupi hapa. Tuanze na mwenyeji wa mchezo huu. Sio mfupi, tunaanza na mwenyeji kwanza. Habari yako? Hapo hebu kama unafanana na Miquissone au mimi nachanganya?
Nzuri nzuri.
Hebu angalia vizuri, tuangalie vizuri. Unajua unafanana na Miquissone?
Duniani watu wawili wawili.
Okay, unajua kama unafanana na Miquissone?
Hiyo najua mtaani ndo wananiita hivyo.
Okay, Miquissone. Okay.
Ndio.
Unazungumzaje mchezo wa leo? Mikono kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Marco Bernard Mwambungu.
Marco au Marco Mikison sasa, si ndio? Marco Mikison.
Ndio.
Unauzungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo kwangu mimi ulikuwa ni mzuri. Wachezaji wamecheza kwa kujituma wa pande zote mbili. Matatizo madogo madogo tu yametokea. Refa akawa kama kateleza fulani hivi. Ndio.
Man of the match leo kwako, upande wako ni nani?
Kwa upande wangu mimi ni beki ya dunia. Inonga. Henock Inonga yule ndo beki moja hatari sana. Walikuwa wanasema wana Dr. Aucho. Aucho leo sijamuona uwanjani. Faisali sijamuona.
Baba, unasikia tunahifadhi maneno hapa, eh?
Mayele yule mzee wa kusema anafanya hivi, leo hatujaona. Leo sio umetelezea wapi?
Tuzungumze ukweli, ukweli kutoka moyoni.
Ndio.
Wana Yanga kuna kipindi walisema Meddie Kagere akishangilia hivi anawakosha sana. Wana Simba, hii style ya Mayele hii mnaionaje?
Kila kitu kinaenda na wakati. Kagere ile shangilia hivi kwa sasa hivi naweza nikasema imepitwa. Sasa hivi zimekuja shangilia zingine. Shangilia ya Mayele mimi mwenyewe naikubali, iko vizuri, iko vizuri.
Ila kukosha. Ndio.
Siwezi kuipinga. Sababu hata miziki nayo kuna ya zamani na ya kisasa. Kwa hiyo siwezi kubisha ushangilia. Ila Simba, hii Simba ni nzuri. Mvua inyeshe tuangalie wapi panavuja. Hawa jamaa sisi tunawavuka. Ushaona tunawapumulia nyuma. Sisi tunawapumulia. Pointi mbili sio wametuacha.
Wamewacha point mbili, wanaongoza ligi hivi sasa.
Kuongoza sio shida. Washawahi kuongoza msimu uliopita. Mpaka raundi ya kwanza inaisha. Hawa jamaa walikuwa wanaongoza tukawa tukawazidi. Kwa hiyo kawaida yao. Ili kombe sisi mpaka tuseme basi hatulitaki.
Mikison, usiku mwema.
Tutawakabidhi. Naam. Nashukuru Mpenja, nashukuru.
Kaka, umemsikia alivyokuambia wewe?
Ana swaga.
Sasa hivi Dr. Khalid Aucho sio dokta tena.
Sio dokta tena, nani dokta? Dokta nani?
Dokta nani anakuuliza?
Simba dokta ni mmoja tu. Inonga, Henock Inonga. Yule kachukua tuzo ya beki bora wa Kongo. Kachukua tuzo ya beki bora wa Kongo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna wa kumzidi hapa Tanzania. Ile ni beki. Alafu nungunungu Mkude yule karudi, alikuwa anawaficha pale katikati. Kawaficha wote.
Unamsikia?
Muulize kwa sasa hivi anasema Enoki Inonga ni beki baka, ni beki bora Bongo.
Kumbe unamjua majina yote matatu.
Muulize anacheza sasa hivi anacheza timu gani ya taifa?
Anacheza timu gani ya taifa?
Blaza. Na mimi nataka niambie katika pale Yanga ukitofautisha na Shabani Juma, yupi anaitwa timu ya taifa?
Goalkeeper Dijun Diarra anacheza mali.
Yupi?
Diarra.
Diala. Hata mimi Manula anaitwa timu ya taifa Tanzania oni.
Ngoja.
Tuzungumzieni mchezo wa leo, tuzungumzieni mchezo wa leo, tuzungumzieni mchezo wa leo.
Mchezo
Simba na Yanga wamegawana vipindi. Kipindi cha kwanza Young Africans wamecheza vizuri, lakini kipindi cha pili Simba wamekuja kudominate the game. Mnauzungumziaje mchezo wa leo?
kwa kweli mchezo wa leo mimi naondoka uwanjani nikiwa nimeumia sana kwa sababu refa katunyima, katuminya. Kwa sababu ile boli rebound ile sio offside, ile goli la wazi.
Mbona umeangalia hivi sheria ya offside si unaifahamu vizuri?
Naijua rebound, unajua.
Rebound sio offside.
Yes, sio offside. Sio. Ile goli la wazi tumezulumiwa ndugu yangu Mpenja. Yeah.
Tutume salamu sasa kwa mashabiki wa Simba, mnaongoza ligi hivi sasa.
Nawapa salamu kwamba sisi dhamira yetu kwa mwaka huu tulisema lazima tuchukue ubingwa, na ndio maana tunaelekea, ndio maana tujapoteza mechi. Tunashukuru inshallah Mwenyezi Mungu leo tumevuna pointi moja. Mapambano yanaendelea. Next mechi pointi 3 inshallah Mungu atujalie.
Inshallah.
Asante.
Uwezo ulioonyeshwa na Simba kwa leo, uwezo mkubwa sana. Kiukweli refa alikuwa sio sahihi kwetu sisi. Huyu brother kasema tu kwa sababu kujinadi, lakini kiuwezo refa karibu sana kwetu sisi. Uwezo ni mkubwa sana, tuliwashika na tukawakamata sababu wao walijiamini. Timu yao nzuri, makelele mengi, kumbe hamna lolote she.
Nikushukuru mzee wangu.
Asante sana.